Hivi ni sahihi kwa msanii wa kike kuvunja ndoa yake mwenyewe kwa sababu ya matukio ya familia ya mume wake, yaani familia ile ya ukweni au matukio ya mama mkwe wake? Sijui hapa tumeelewana vizuri ndugu zangu?
Labda mweleweshe tena. Una matukio chungu mzima
Ambayo ya kustaajabisha na hayaeleweki
lakini yani matukio ambayo unayofanyiwa kutoka kwenye familia ya mume, hatimaye unasema
ya mumeo, unamwaga kalamu chini kuliko shari kamili.
heri ya nusu shari kamili.
Sasa yeye ya nini sijui mchungu kuchanika.
Sasa tunarejea hii ni sawa.
Mdundo mbovu
Heri ya shati bovu sijui.
au si sawa?
Heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi,
Nilikuwa natafuta mdundo umesema
Heri ya kanda mbili kuliko mdundo mbovu.
na heri
basi.
Ya kanda mbili
sawa, lakini heri ya shati bovu kuliko
Kuliko
kuliko mgongo
mgongo wazi.
mgongo wazi.
wazi.
Mtu ukipita ukimpa mgongo unaambia he, yule kavaa shati bovu, lakini huku mbele si rahisi kujua, lakini he, yule kapita mgongo wazi.
Sio mbele.
Sasa si heri ya shati bovu kuliko mgongo
Inaonekana kabisa hamna kitu.
Kuliko mgongo
wazi.
Mgongo wazi.
wazi. Bora uvae kuliko ubaki namna haka.
Haya, tunarudi sasa kwenye mada yetu hii ambayo tunaijadili hapa. Hebu irudi kuelewe, alafu atatuma ujumbe wake.
Akituma ujumbe atume vizuri kabisa.
Sawa, hivi ni sawa kwa baadhi ya wasanii ambao ni wa kike kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe kwa matukio anayofanyiwa na mkwe wake au familia ya mume wake?
Ustamilivu kukishinda shoga yangu. Maana inawezekana hiyo ndoa ameolewa na 11, akaolewa na mmoja.
Maana
Kuna ndoa unaolewa na 11 dada. Unaolewa na 11, hujaolewa na mmoja. Unajiuliza, hawa 11 walionewa asubuhi tukiamka leo mara hiki, mchana tukishinda mara kile, jioni tukisema kwani kwetu nimeua?
Mara kile.
Hii ni lugha ya baadhi ya wanawake, kwetu nimeua, sijaua. Kinachofanya ni nini? Mume wangu ama ndugu yenu kaeni naye na nyie kaeni naye, heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Kuna mtu niliwahi kumwambia siku moja, ukiwa unataka kuoa hakikisha hata wazazi wako wameridhika
Kivipi?
Kivipi?
na huyo unayemuoa ama na huyo unaolewa naye. Kwa sababu kuna wengine hautapata amani. Kuna mwingine yeye ataachana na wazazi wake atasema ni heri. Yaani ataanza kwa sababu mimi si mfano mzazi wangu amenikatalia nisiolewe na mtu fulani. Mimi naweza kusema tu ni heri bwana, hamna shida, yani lolote naliwe. Ila kuna mwingine yeye na wazazi wake ni hivi.
Pete na chanda.
Pete na chanda, kukuacha wewe hawezi, lazima aoe, atalazimisha. Lakini bado kuachana na wazazi wake hatoweza. Na hawa wazazi wako wakati wewe hawajakukubali, yani hawajakukubali. Kwa hiyo ukishalazimisha hiyo kitu, ndugu yangu, amani hautakuwa nayo. Maana huyo ambaye kakubaliana na yote, hata wazazi wake ongee chochote, yeye hajali wala nini. Ndio hiyo sasa atakuwa ndio yule kapendwa na mmoja.
Kwa hiyo hapo sasa tunarudi kizuri kupendwa na mama mkwe
Au kizuri kupendwa na bwana.
au kizuri kupendwa na bwana. Kizuri kupendwa na mama mkwe ama kizuri kupendwa na familia kuliko kupendwa na bwana. Kizuri mimi mtazamo wangu bwana nipendwe na bwana.
Muulize kwanza Aziza ajibu.
We Aziza, wewe kizuri.
Yote yanatakikana.
Awa.
Bwana akupende na wako akupende.
Hauwezi ukapata zote, lazima 50 iwe las.
Ndo maana nikatoa mfano. Kuna huyu ambaye atapendwa na bwana na mwingine atapendwa na wote, watapendwa na mabwana, watapendwa na huyo bwana. Ila pia kuna mwingine bwana atakupenda lakini na wazazi wake na yeye hawezi kuacha wala hawezi kupinga kwa wazazi wake, atalazimisha tu kuoa hiyo ndoa.
Ya. Kupinga atakapinga.
Mimi wanipende tu.
Lakini kwenye swala la kupenda, eti utegemee upendo na wakwe, upende na upendwe na mawifi, haiwezekani.
Haiwezekani. We malaika.
Kuna muda hata upande wa utetezi kidogo, likitokea lolote.
Wewe sio malaika. Yaani upande wa utetezi inawezekana akatokea mmoja au wawili. Lakini hata hao wanaokutetea inawezekana hawakupendi, ila ulichokifanya haki, yani walichokufanyia hakukistahili, ndio maana unatetewa.
Na wakati mwingine unajua
Ndugu wa mume, hamna ndugu wa mume unawajua vizuri.
Mbona kama nataka kunipiga?
wakati mwingine pia wakati mwingine pia matendo yako yanaweza ukapendwa na ndugu wa mume, matendo yako.
Achana nao.
Kuna muda matendo, kuna nakupenda upende.
Hapana, kuna muda no, kuna muda matendo yako hayapendwi na ndugu wa mume, wanakinai, wanachoka.
Ah.
Sasa tunarudi tunamjadili hapa.
Kuna muda mwingine hata mambo anayokufanyia ndugu wa mume wewe mwenyewe mwanamke yanakukinai. Sijui umenielewa. Kuna baadhi ya wakwe na familia ya mume Ina matendo haka waka, yani haka wakadha, mpaka mwenyewe unasema hey, hii nini tena? Lakini kwenye hayo matendo unawezekana ukampata hata mmoja ambaye atakayekuwa upande wako.
Kabisa.
Hauwezi ukakosa wote. Sijui umenielewa. Sasa je, kwenye kumpata huyo mmoja ana nguvu? Nguvu lazima itoke kwa mwanaume mwenyewe, hata kama mama yake au baba yake akiwa hakupendi. Lakini wewe unajihakikishia kabisa mimi sipendwi na mama mkwe wangu wala baba mkwe wangu, lakini at least hata leo hii kitu kikitokea mume wangu anasimama na mimi.
Anasimama na mimi.
Na ndio maana ndoa nyingi huwa zinadumu mwanaume akiwa anampenda mwanamke wake, sio ndugu wa mwanamke. Au I mean sio ndugu wa mwanaume, kwa sababu inawezekana mama mkwe ananipenda sana mimi sana na ananikubali, yani ile mbaya. Ikitokea ugomvi mimi na mume wangu, mama mkwe anakaa upande wangu mimi kunilinda, lakini mwanaume anipendi, tutaweza kuishi kwenye hiyo nyumba?
Acha mbaya,
Ni ngumu.
Ehe, hatuwezi kuishi kwa sababu nitakuwa, yani mwanaume mwenyewe atakuwa anakaa na mimi kwa sababu ya mama.
utaachwa vibaya,
Mwisho wa siku mama akija akifariki, au mwisho wa siku mwanaume akija akienda kwa mwanamke mwingine, akaoa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, atasema mi yule sikumpenda, mama ndio aliyemchagua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna muda mwanaume inamata akupende wewe kwanza kuliko hata familia ya ndugu na jamaa, kwa sababu leo hii kikitokea kitu mwanaume anaweza akasimama na wewe kukutetea. Sasa mwanaume kusimama na wewe kukutetea, hasimami na wewe. Ikitokea migogoro ya familia na wewe unahusika ndani, hasimami na wewe, yuko upande wa familia yake.
na hiyo ndoa ilazimishi,
Kila kikitokea anasimama na upande wake na familia yake. Wewe uko vile vile mwanamke unabaki unadhalilika. Utachambwa wewe, utatukanwa wewe, utakosolewa wewe, lakini mwanaume atakusema jamani, mwacheni mke wangu, hawezi, yuko upande na familia yake tu, kaiganda.
kwa sababu unakuta pengine unakuta huyo mwanamke alilazimisha hiyo ndoa,
Wanafanya nini hapo? Mimi naondoka. Ndondo. Yaani awe kalazimisha, awe hajalazimisha, mimi kikitokea kitu kama hicho ninaondoka, kwa sababu siwezi kukaa kuendelea kukaa sehemu ambayo
mateso na manyanyaso ya hisia.
Lakini Zara, unasema unaondoka, lakini wakati mwingine unaweza ukaondoka, lakini moyo bado unataka. Kwa
Sasa unakuta hauna namna,
Kabisa.
hiyo ukatengeneza mara mbili, sonona mara mbili.
sonona,
Unasonona la kuondoka, haujui yule bwana yuko wapi na anafanya nini, hilo nalo ni sonona.
unasonona,
Na kwa nini niliondoka, hilo nalo ni sonona.
ondoka na najuta.
Na unajuta, hilo nalo ni sonona. Hata ikiingia message unajiuliza, sijui ndio kanitumia, kumbe unaambiwa bando limekwisha.
Ni yeye atunza amani
Umenielewa? Au tunza amani ya nchi, ama bando limekwisha. Kwa hiyo kwamba tunayemwangalia hapa ni nani ambacho kwenye mitandao sasa hivi imetrend kwa kiasi kikubwa Aziza.
watu na birthday. Hii wiki ulianza kusema ukasema hii wiki ilikuwa na harakati nyingi.
Sana.
Hii wiki ilikuwa imetaradadi. Hii wiki bwana kubwa kuliko ukiachana miaka 30 ilikuwa na maadhimisho ya miaka 59 ya Mama Dangote.
Nimeshtuka kwa sababu miaka 59, nitaka kusema si miaka 30.
Nasema ukiachana nimesema ukiachana na miaka 30, nasema ukiachana na hekaheka za miaka 30 kubwa kuliko kulikuwa kwa na maadhimisho, ni maadhimisho.
Niko narudi kule. Hiyo hatuitaki, ya miaka 30 hatuitaki. Mama Dangote. Yani miaka 59 Mama Dangote, yani mimi sikuona big deal. Big deal tumetambulishwa
Baada ya miaka.
Baba Dangote, Baba Dangote.
Baba Dangote,
Hongera sana.
Hongera sana.
Mimi kuna kitu
Hongera sana Mama Dangote kwa kutambulishia Baba Dangote.
nimekiangalia, ngoja nikwambie kitu.
baba mdogo wa Dangote, anko.
Ila Watanzania sisi hatuwezi kumweza Mtanzania.
Hauwezi kumla
Kwa nini? Kwa nini?
Baadhi yao.
ukammaliza.
Yaani ukisoma zile comment, hata maji huwezi kunywa.
Utayanywaje?
Lakini mtu anashindwa kwamba kuelewa faraja ni kitu kingine.
Kabisa.
Haumwi yule kichwa, haumwi jino, halali kitandani akasema atabadilishwa diapers.
Anakula anashiba.
Mtu mzima na akili zake timamu.
Anakula akashiba.
Dini yake inaruhusu. Kikubwa mwenyewe asema hapa basi. Sasa leo hii wangemwona na kibenteni.
Wangeanza.
Sasa kapata mstiri mtu mzima mwenzie akastirika.
Ameanza kubemenda. Amesitiriwa na akasitirika.
Watu tena wanasema kwanza dini yake inaruhusu.
Yeye mwenyewe pia na maamuzi yake.
Lakini kwanza kabisa yeye mwenyewe ana maamuzi yake. Japokuwa anasema umri mtu mzima atakiwa akae afanye nini.
Akae anafanya nini?
Msipangiane maisha.
Analipa ada yule.
Inawezekana yeye pesa anayo, lakini kuna faraja anaikosa.
Kabisa shoga yangu.
Hata kuambiwa asubuhi amka ukakoge maji ya moto.
Umelalaje?
Umelalaje, umeamkaje? Na hiyo usiku mwema, na hiyo faraja kila mtu anaitaka, hakuna seitaka.
Usiku mwema. Hata kalala shuka ni vibaya wa kumweka.
Aliyepita kusi hakuna seitaka hiyo faraja. Iwe mwanamke, iwe mwanaume.
Iwe mwanaume.
Mimi nataka kumpa hongera
Mashallah.
mtu mzima mwenzangu kwa maamuzi aliyoyachukua. Lakini tunarejea sasa kwa sababu siku ile kuna hiyo birthday, kuna kutunzana, lakini pia kuna utambulisho pita, lakini pia
Na talaka.
vile na sasa tunarudi kwenye talaka.
Na talaka hii wiki zilitoka. Jipea
Zilitoka au ilitoka?
Mtoa talaka kwani mtoa talaka ni nani?
Zilitoka ngapi?
Mtoa talaka si mwanaume?
sijui.
Mtu wa talaka mwanaume kajipa.
Ndio maana nikasema sijui ilitoka au walijipea.
Kajipa.
Walijipa.
Mtoa talaka kwanza kumbuke ni mwanaume.
Ndio.
Mwanaume hajatoa talaka yoyote. Yeye kaandika tu. Kaandikaje tusome?
Ah, huku sioni.
Itafute, itafute.
Ndo naitafuta.
Nenda kwenye group. Umeona?
Ngoja niende kwenye group.
Kwa hiyo yule kaandika tu, mtoa talaka ni yule, zile ni hasira tu ambazo kulingana na yale mambo
Za mkizi.
Huyo ni mpewa sasa
Kukosa samaki.
yaliyojiri.
talaka. Ndo kaandika.
Yaliyo.
Haya, haya, twendeni kazi ndugu zangu.
Mpewa talaka huyo.
Hello GPG.
Guy.
Maana yake nini?
Sijasema sio guys, GPG. Sijui mwenyewe, sijui GPG, sijui GPG.
GPG.
Kaandika hello GPG, mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now started and going through a divorce. Mimi na aliyekuwa, zingatia na aliyekuwa. Mimi na aliyekuwa mwenzangu we are going to separated. Tunakwenda kutengana and going through, na tunaelekea a divorce, kupeana talaka. I announced this with a heavy heart after 6 years of being together. Natangaza hili kwa uzito wa moyo wangu baada ya miaka 6 ya kuwa pamoja. I have finally, mwisho wake, ngoja nisome sentensi nzima ni tafsiri. I have finally decided to choose myself. Yani mwisho wake nimeamua kujichagua mwenyewe. Namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasib Abdul na familia yake kila la heri. As for me, kwa mimi, kwa upande wangu mimi, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki imekwisha, alhamdulillahi. Nilijaribu sana lakini Allah ana mipango yake na sina budi kukubaliana nayo. Ndo binadamu ulivyo na maisha yalivyo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Amemalizia hivyo. Baada ya hapo sasa aliandika nyingine hii. Hello my jirani, kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha. Namtakia Nasibu kila la heri. Nimeamua kufanya maamuzi haya bila kinyongo chochote, na sababu itabaki kuwa kati yetu ni kubwa zaidi. Riziki imeisha na kwa sasa na focus mimi na kazi zangu. Alhamdulillah, nimejaribu ninapopaweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Sasa hizi ni jumbe ambazo Zuchu aliziweka kwenye upande ule wa Instagram pale kwenye Insta story akiwaarifu mashabiki zake kuhusiana na nini na kuvunja uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz. Ndio maana anasema aliyekuwa. Kwa hiyo inavyoonekana hapa, ya kwanza alisema wanaenda kupeana talaka au wanaenda kupewa talaka, lakini Diamond bado hajafanyaje?
Hajatoa.
Hajaitoa, cha kwanza. Lakini cha pili alivyosema mimi na aliyekuwa, tayari kashamwambia Diamond mimi sikutaki.
Hasira.
Kuanzia leo mimi na wewe sio wapenzi.
Hasira za mkizi hizo.
Hasira za mkizi.
Mtijara ya mvuvi.
Umeona eh? Sasa huu ndio ujumbe ambao mlioniambia ni usome na mimi nimeusoma hapa.
Haya Aziza, unalipi katika hilo?
Kwanza miaka 6 ilifika.
Bibi.
Najiuliza swali la kwanza.
Ilifika eh. Yaani miaka 6 hajamaanisha kwenye ndoa.
Miaka 6
Yaani pamoja na kuishi.
kote.
Yaani miaka yes, kwa sababu 6 years for being together. Yaani kwa miaka 6 kwa kuwa pamoja. Tukumbuke Zuchu alitambulishwa lini Wasafi?
Haya, muda mkoma nipo kazini.
Imefika kwa sababu haiwezekani mtu kujizushia kwamba ana miaka 8. Ana miaka 8 kwenye kitu fulani alafu ukakataa.
Aya, Aziza.
Anavyosema kwamba anaanza process za divorce. Ameshaachwa bado.
Yaani mimi sijaelewa hizo processes zinaingiaje.
Ila ameshasema aliyekuwa. Yaani imagine aliyekuwa ameshampa kitu, yani cheo cha kwamba aliyekuwa. Dada wewe hapo hatujui, lakini kwa maelezo yako tu sio mwachwa.
Jamani tuna shilingi 500,000.
Sio mwachwa. Anataka kujiachisha.
Bwana
Hasira.
Kwa sababu bwana kama hajatamka na akashasema ndo kwanza anaenda kuanza process, alafu unasema aliyekuwa.
hajatamka.
My dear, bado ni mke wa mtu.
Bado ni mke.
Ni mke wa mume wako hapo ulipo. Usijipe huo ukua kuanza
Wahaka.
Kabisa.
wahaka na mashaka ya roho sasa hivi ukajipa pressure mambo yakapata paa kwenye macho.
Mbunge wa Kigoma hivyo bi baba alikuwa anahojiwa kwenye ile pati ya Mama Dangote, akasema mbona hatuja kuona, anahojiwa Diamond, mbona hatuja kuona ukiwa na mke wako Zuchu, tumeshazoea mnaenda pamoja kwenye hii pati. Akaja Baba Levo, si unamjua Baba Levo, mtu wa watu, akaja akasema bwana Zuchu afate nini hapa, Zuchu mjamzito bwana. Sasa mtangazaji akasema hey, kumbe Zuchu mjamzito, hii ni exclusive, sijui ni hasa afate nini Zuchu. Akamchukua Diamond akampeleka mbele ili nini mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine endelee.
Sasa kwa dini yetu sisi ya Kiislamu, mwanamke aliyekuwa na mimba, yani I mean mjamzito, lakini ukisema mimba ndo Waswahili wetu wanatuelewa, ila ni mjamzito.
Mjamzito.
Yani kwenye kipengele cha kuachwa, yani kinakuaga kipengele tofauti na kingine kwa mtu ambaye aliyekuwa nini si mjamzito.
Mjamzito. Aye.
Ehe, tofauti. Kama kweli maneno aliyoyasema Baba Levo kwamba Zuchu ni mjamzito, basi Zuchu kama ikitokea kweli, mimi siombei, naomba wale watu waendelee kuwa na ndoa. Sipendagi kuona watu wanaachana, sipendi. Yaani kama kweli watakwenda kuachana, basi Zuchu talaka yake itakamilika mpaka yeye ajifungue. Ehe, mpaka ajifungue. Kama ana miezi 2 ndo mwanaume ujitutumue umpe mwanamke talaka hiyo ya miezi 2.
Ana miezi 7 ndugu yetu
Hapana, ana miezi 7 ya kuwa mke wako na kumvumilia.
ya kuwa mke wako.
Tunaachana na hiyo eda ya miezi 3. Sijui umenielewa? Akishajifungua, na ndo maana hata ukiwa na ujauzito wa miezi 9, mwanaume akakwambia we si mke wangu, ukijifungua kesho tayari umeachwa, haiangaliwi hiyo.
Kisha habari yako.
Kwa hiyo kama kweli ni mjamzito, hivyo wanavyosema tunaenda kupeana talaka, haitofanya kazi mpaka atakapojifungua, ndo process za talaka zitaendelea. Lakini nimemuelewa Zuchu kwa kuchukua maamuzi ya kuandika maneno kama yale. Cha kwanza ni hasira, na mimba huwa inapelekesha mtu kuwa na hasira kama zile. Sijui umenielewa? Yaani mimba ina hali ya utofauti na mtu wa kawaida, kwa sababu anakuwa amebeba kiumbe ambacho kinachomforce kufanya vile. Ile ni hasira ambayo Zuchu alikuwa nayo. Na mtu mwenye ujauzito akiwa na hasira ya namna ile ndio ambayo inayompelekea kupata maradhi. Ndio maana amesema ataiangalia afya yake, pengine kashapata pressure, either imeshuka ama imepanda. Mtu akiwa na ujauzito, pressure kushuka na kupanda ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza kusababishwa na mgogoro wowote unaotokea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yeye kuandika vile ni zile hasira tu ambazo
Twende, twende, twende.
Hasira.
alizokuwa nazo, na tayari hasira hizo zilitengenezwa toka Mama Dangote anavyokatiwa keki na nani na Aaliyah. Tayari alikuwa na hasira, lakini hasira zile Zuchu alizipotezea tena baada ya Diamond kumbeba Aaliyah kwenda naye Arusha kwenye lile tamasha lake na Aaliyah kuhost lile tamasha. Kuna tetesi zilikuwa zinaendelea pale kwamba Diamond alikuwa na Aaliyah kwenye nini nini hivyo. Umeona, akapata hasira nyingine. Akaona ninavyoendelea kuipambania ndoa yangu, lakini naona mwenzangu hayuko na mimi, anaendelea kunirudisha nyuma. Ya nini niendelee kung'ang'ania? Sijui umenielewa?
Hapo sasa.
Haya, hiyo 9-10 kwenye party. Umemsikia Diamond anavyomtambulisha Aaliyah?
Kamtambulishaje?
Yani natamani hata ile sauti mngekuwa nayo. Tulisikiliza mimi na Misa mpaka tuka tunacheka. Hapa anayefuatia hapa ni mwanakamati wa party anaitwa Aaliyah. Mama kaniambia anafuatia Aaliyah. Anaitwa Lee. Anaitwa Aaliyah. Yeye unajua kataja kama jina kama mara 6. Sauti ipo. Producer anasema kitu kipo hapo. Kitu kipo. Hebu changanya habari. Anaitwa Aaliyah. Hebu msikilize alivyomtambulisha. Hata ingekuwa wewe ndo mke kweli wa Diamond, ungefeel vipi?
Ai, ungefeel aje?
Ungefeel aje mame?
Ungefeel aje?
Aaliyah, mama anasema Aaliyah analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah.
Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Lia uje kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee. Mkaribisha Aaliyah. Ali analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah. Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Aaliyah uje kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni.
Haya.
Haya, si unajua nakupenda.
Umeona sasa nilivyozungumza kwa namna ambayo Zuchu ilikuwa inabidi lazima panike kwa utambulishaji huu.
Mimi ngoja nikwambie.
Migomba, kabla hujaenda kwanza nataka nitoe 500,000 mimi.
Ngoja
Ila mimi naona hamna hata talaka.
Ngoja mimi nikwambie kitu.
Ali.
Ngoja mimi nizungumze kitu.
Mariam anakuja.
Mary, Mary.
Mami original.
Hapana, mimi ngoja niseme kitu.
Mary.
Hapa panahitaji ukomavu wa nafsi na hekima iweze kutumika.
Na hekima kabisa.
Umeelewa eh? Aaliyah ni mtangazaji. Kuwekwa kwenye kamati hakuna ubaya, na kumuita alivyomuita hakuna ubaya. Mbona alimtaja Irene Uwoya akampa sifa zake, akamwambia uzeeki?
Sasa ni Uwoya.
Hapana, yani ngoja nikwambie, yani kuna vitu wewe mwenyewe ukivitengeneza unaviona vinaenda hivyo kuwa. Mimi kwa nini nazungumza namna hiyo? Kwanza msemo wa Mama Dangote anakwambia kwamba Diamond ni mwanamke gani hajazuliwa, kwamba huyu katembea naye, huyu katembea naye, huyu katembea naye, huyu katembea naye.
Kila mwanamke anaambiwa katembea naye.
Inawezekana ni kweli akawa kwenye huo uhusiano ama asiwe kwenye huo uhusiano, ni kwa sababu tu ya kazi yake na yeye mwenyewe alivyo. Lakini pia hivi unatujua sisi wanawake viranga vyetu. Wakati mwingine sisi wanawake baadhi yetu tunakwenda kujilengesha kwa wanaume
Wenyewe.
kabisa,
Tena wenye hela wale.
Ona, ona. Kama unadungua embe.
iwe na hela asiwe na hela, cha msingi moyo wangu umemtamani fulani. Na mwanaume kama mwanaume anajua kabisa kwamba huyu anajilengesha. Wewe mwanaume unaotusikiliza hapa, uje kukutana na demu, unajua kabisa huyu demu anajilengesha kwangu.
Ipo hiyo.
Hivi wewe unafikiri yule labda ukute mtu amekomaa mwenyewe kiakili anasema ah, acha tu sitaki ujinga, anaamua kufanya hivi. Lakini mwingine anapita naye vizuri, umeelewa? Atapita na Aziza, atapita na Zara, atapita na Mariamu, atapita na, kwa sababu ya kujilengesha. Na tunajilengesha vipi? Wanawake wana tabia ya kusimuliana. Shoga yangu Shafia anaonga hatari.
Nani mtoaji?
Nani mtoaji?
Yaani mkono wake haujakunja.
Ehe, we alikupeleka nani? Ala, anipeleke nani? Mi ukiwa pale karibu na Aziza tu Shafia umempata kweli eh? Aziza mambo za siku. Aziza tena mi naenda na kutengeneza Maria Migomba tena na kutengeneza ushoga na Aziza.
Tutambia nini?
Umeona? Aziza mambo za siku nakaja kutembelee. Ah, hai. He, kumbe huyu ndio umeme producer. Mimi sasa naanza kujichekesha. Mimi nilimwona dada mmoja jamani, mpaka niliona aibu.
Uso wa haya kwa kweli.
Anajilengesha kwa mwanaume mama, miguu anachezesha hivi. Yeye anafanya hivi.
Uzamani.
Yaani amesema
Uzamani.
ehe, mimi nasema hivi, wakati mwingine hata hii list wanaotaja wengine wanakuwa wamejilengesha tu.
Ni kweli.
Umejilengesha, mimi napita na wewe, baadaye mimi sina habari na wewe, kwa sababu hata awe na wanawake 50 anayempenda ni huyu mmoja tu,
Mmoja.
Ndio huyo atakuwa kamgusa.
na nitakupenda kwa matendo yako.
Unajua, kwanza kabisa mwanaume anaanza kukupenda vile ambavyo ulivyo. Anajua ametamani, yes, ametamani nini, ametamani mwili wako, ametamani nywele zako, ametamani macho yako, ametamani nini, anajua mwenyewe.
Appearance. Na mwingine pua tu.
Baada ya kuwa naye, mwanaume anakuona we ni wa kawaida. Ukishakuwa naye tu anakuona we ni wa kawaida. Sasa matendo yako ndio anaenda kuondoa ule ukawaida wako. Sasa unarejea kile alichokuona nacho mwanzo, ndicho ambacho ataendelea kukupenda.
Ni kweli unachokisema.
Umenielewa?
100%.
Sasa sisi wanawake wakati mwingine tunajiaminisha kabisa kwamba kwa sababu Nasibu ananipenda, umeona? Ehe, kilichomfanya akanipenda ni moja, kilichofanya akaendelea kunipenda ni mbili.
2, 3.
Umenielewa?
Ndio.
Ehe, sasa inawezekana moja limeshakwisha, mbili limeshakwisha. Kwa hiyo wanaume wote, hata wanawake, ni watu wa kukumbuka. Katika mwanamke aliyenipenda kwa dhati ni fulani, lakini nimempiga matukio, ila akaamua bado akaendelea kuwa na mimi na akaendelea kuwa muungwana na akaendelea kuwa mstaarabu, na sijai kuona matukio yake mabaya anayapeleka, matukio yangu anayapeleka nje kwenda kujinasibu.
Anayasambaza, eh.
Yaani kuna watu wanajua akiona mwanaume anajinasibu, anajimuyu hivi.
Sikia.
Mimi
Mtana.